Naifungua dunia bana, nakutana na huyu mwamba. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Izu, na utoka uamini ni kwamba huyu mshikaji kampenda mdada wa mgawani. Alikuwa amempenda kinoma noma, na mshikaji kaja hapo kwa sababu ya kununua msosi, lakini sio msosi tu, yuko hapo kwa sababu ya kumuona mtoto wa kike. Pia anatamani aweze kupata time ya kuweza kupigania story, kwani ni mwanamke ambaye amempenda. Hivyo ulishaipendaga mdada ambaye anauza mgawa au anauza matunda au anafanya biashara yoyote ndogo ndogo ambayo unajua unaimudu kumuungisha, inakuwaga inanoga kweli, unajifanya kama unanunua matunda matunda nini msosi, na ndio kitu ambacho mshikaji anafanya. Basi bidada akawa anaomba mshikaji aweze kumlipa pesa yake, maana ni mtu ambaye amjui yeye, ila mshikaji ndo anamjua huyu dada. Lakini mwambo toka uamini kujisachi pesa kasahau maskani. Bidada anamzumu tu kwa sababu yeye anachokitaka ni pesa yake. Nyumbani sio mbali, naona nimesahau pesa nyumbani, nilikuwa naomba nikaifate. Unasemaje we, nipe pesa yangu. Hapana jamani, utoka uamini. Kilichotokea hapo ni mabishano. Bidada anachokitaka ni pesa yake, hahitaji maelezo hata kidogo. Nipe hela yangu. Mshikaji alikuwa akidai kwamba pesa iko maskani, lakini bidada alikuwa ni wa moto vibaya mno, hahitaji masiala kwenye biashara yake. Alichomwomba mshikaji ampatie vilapa vyake, alafu then akalete pesa. So mshikaji ikabidi aweze kumwachia vilapa bidada, kalete pesa, ukileta pesa ndo nitakupa viatu vyako, la sivyo upate pesa hapo. Mshenzi nini? Utoka uamini kwamba mshikaji alianza kurudi manyumbani akiwa pekupeku. Mwanamke mwenyewe nampenda mshenzi mshenzi hivi ananitembeza peku. Ghafla wanaye wa nguvu akamwona, ah, gaa inakuona mwenyewe unatembea peku. Ni yule demu anazingua vibaya mno, kisa pesa nimemwambia iko nyumbani, ananiacha nitembee peku. Yule mwanamke ni mshenzi kweli, yani ni mpumbavu vibaya mno. Mimi siwezi nikatembea peku njia nzima, lakini si ulisema unampenda, ni mwanamke ambaye unampendaga. Hasa shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Marafiki zake na mshikaji walikuwa wakimcheka, na mwamba alikuwa akiomba aweze kumwazima pesa, lakini walidai kwamba hawana pesa. Mshikaji kaona hawa hawalipi. Basi mdogo mdogo ikabidi endelee kula mguu wa kuku mpaka maskani aende akachukue pesa na kuona mzee lavalava penda penda. Okay bana, basi bana, mshikaji baada ya kuweza kuchukua pesa ikabidi aweze kumletea bidada pesa yake, na huyo dada anakwenda kwa jina la Somi. Basi bidada kaihesabu pale, nipe viatu vyangu bana. Basi bidada akawa anampatia vitu vyake pale mshikaji. Ni kwamba bidada hataki masiala kabisa kwenye biashara zake, yaani hataki shida hata kidogo. Ukimletea manjegeka anakuletea uchizi. Nenda basi, si nimeshakupatia vitu vyako au kuna kitu nadai? Mshikaji alikuwa akimuomba bidada namba ya simu, lakini bidada alikuwa akimtimua, nenda bana. Jamani, namba tu ndo kitu cha kuninyima jamani. Basi mdogo mdogo mshikaji akawa anajichenga. Kama nilivyokuambia, mwamba nampenda kweli udada. Ilipofika usiku, bidada wakati anafunga, mshikaji alitimba bidada ishtuka. Shida iko wapi nini? Mbona nashtuka? Mbona tunashtuana? Muda wa kufunga huu. Naelewa, nimekuja hapo kwa sababu nahitaji niweze kueskoti mpaka maskani. Kivipi? Nikusindikize? Tangu lini? Mimi huwaga narudi mwenyewe nyumbani. Najiamini, najua, lakini nakusindikiza. Bidada akasema nipitie hivi. Basi bidada akawa anarudi maskani. Utoka uamini, mshikaji alimfuata mpaka nyumbani kwake. Kwani shida iko wapi jamani? Kwani huyu nani tena, ni shemeji ni? Hamna cha shemeji. Ah jamani, mimi ni shemeji yako. Hamna cha shemeji bana. Huyu ni mwanaume tu ambaye ni mpumbavu mjinga mjinga. Yaani tangu mchana ananifatafata kila kona, yuko na mimi tu. Shida iko wapi? Karibu sana kakangu, karibu sana, hakuna cha kumkaribisha. Huyu ni mpumbavu tu. Huyu ni rafiki yake na huyu dada ambaye anakwenda kwa jina la Somi, na huyu rafiki yake anakwenda kwa jina la Cynthia. Mshikaji utokao uamini kwamba hawa dada wawili wote walikuwa wamhitaji kabisa. Basi mshikaji ikabidi ajichenge pale kwa sababu anaonekana kama vile ana shobo. Wewe ni mkaka, utoka uamini, tangu asubuhi ananifatafata tu. Alivyokuja siku ya jana tu, utoka uamini, leo siku nzima ananifatafata tu, mchana sasa hivi simuelewi hata kidogo. Alafu bidada akawa na zama zake ndina, hajampenda mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Izu hata kidogo. Huku mwamba kila kitu ambacho kinaendelea anakuja kuwasimulia marafiki zake. Hawa ni mabesti zake wawili ambao wanaelewana kinoma noma. Mmoja anakwenda kwa jina la Kene na mwingine anakwenda kwa jina la Zaram. Ni marafiki ambao watatu wanapendana vibaya mno. Mshikaji plani yake ni moja tu, aweze kumpata bidada ambaye anakwenda kwa jina la Somi, ambaye bidada ni muuza mgahawa. Kwa hiyo amekuwa akipanga plan na marafiki zake ni njia gani ambayo mshikaji aweze kuitumia kuweza kumpata bidada ambaye anakwenda kwa jina la Somi. Na njia mpya ni hii hapa. Leo mshikaji kawai asubuhi na kuja kusafisha mgahawa wa bidada. Wewe unafanya nini hapa? Nakusaidia kusafisha. Si unajua tena umechelewa kufika, kwa hiyo nimekusaidia. Kwani nimekuomba? Hamna haja ya kuniomba, nakusaidia tu. Tafadhali we kaka, usinifuatilie sana, unataka nini?
Nini? Tena kutaka nini? Tafadhali naomba ukae mbali na mimi. Bidada alikuwa hahitaji kabisa karibu na mshikaji. Kwa tushindwa kabisa kusafishia. Mimi nakusafishia safishia tu ili mradi mambo yawe freshi. Kuna shida mtu kuweza kukurahisishia baadhi ya vitu. Acha ujinga bana. Basi mshikaji utakao uamini aliendelea kusafisha. Hii ndo mbinu mpya ambayo mshikaji ameipata ya kuwa karibu na bidada, kwa sababu ni mwanamke ambaye amempenda kweli. Ndio hivyo bana, ukimpenda mtu huwaga unatamani kuwa karibu naye muda wote. Mshikaji utakao uamini ni kwamba akawa anahudumia mpaka wateja. Anatoa vyombo nini? Fresh guy uko vizuri. Hivi wewe nini? Mbona unaingilia vitu ambavyo havikuhusu? Haya sio majukumu yako unajua. Lakini mwamba hajari wala nini. Yeye anaendelea kuchapa kazi. Hamna sijui cha nini nyona nini. Hakuna nywinywi wala nywinywi. Hapa ni kazi tu. Okay, fresh. Basi mdogo mdogo bidada akaendelea na majukumu yake kama kawaida. Kuna mteja akaropoka. Kiukweli huyu mfanyakazi wako ni bonge la handsome boy. Mimi sio mfanyakazi wake, ni mchumbake. Mchumbake nani? Wewe ni mchumbake nani? Ndio hivyo bana, japokuwa ni mbishi mbishi lakini ndio hivyo, ni mchumbangu. Ila mnaendana. Nimependa, mnaendana vibaya mno. Huyu dada alikuwa akisifia, ni mteja, alikuwa akisifia kwamba mshikaji pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Somi ni kwamba anaendana vibaya mno. Ilipofika time ya kufunga, bidada haamini. Wewe bado uko hapa? Ndio hivyo bana. Mshikaji alikuwa akimsubiria bidada time ya kufunga. Ndio, nakusubiri niende nikupeleke nyumbani. Tafadhali usinifanyie hivyo. Mimi sipendi unavyoniwe. Toka shenzi nini wewe. Mshikaji hajali hata kidogo. Yeye anafanya kitu ambacho roho yake inataka. Ndio hivyo, anafanya kitu ambacho anaona ni kitu ambacho kinampatia amani kwenye moyo wake. Mimi nadhani hatuna muda wa kupoteza, inabidi tuende nyumbani. We kaka, kwani unanitaka nini? Mbona unanifanyia hivyo? Hamna cha kufanyia hivyo, hamna. Uache kunifatafata bana. Mimi nimechoka bana. Bidada alikuwa ameshachoka namna ambavyo mshikaji anamfatafata, yani amwachi hata sekunde, hata dakika amwachi. Muda wote mshikaji anamfuata. Basi mdogo mdogo akawa anamfuata bidada. Huyu kaka mimi simuelewi hata kidogo. Sijui anataka nini kwenye maisha yangu. Hata simuelewi jamani. Mimi nimechoka. Huyu anakupenda. Kwani wewe si mtu mzima unashindwa kujua kwamba anakupenda? Mimi simpendi sasa, wala simuhitaji kwenye maisha yangu. Kwani anafanya yote? Ndio hivyo bana, inabidi umfikirie mkaka watu, anakupenda hivyo. Rafiki yake alikuwa akimwambia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Somi kwamba mshikaji ambaye anaitwa Izu anampenda. So bidada inabidi tu amuelewe mshikaji. Ni wakati mwingine wa mabinti wawili walikuwa wamelala zao. Mara bidada ambaye anaitwa Somi simu ilikuwa ikiita. Utoka uamini, alikuwa ni mshikaji. Ni wewe tena? Ndio hivyo. Kiukweli, yani nimeshindwa kulala kabisa. Yani kivipi? Najikuta na kuwaza wewe tu, na kufikiria wewe muda wote. Jamani wewe kaka, bidada alikuwa anapata hasira vibaya mno. Ni saa 8 za usiku, mshikaji anapiga simu, alafu anadai kwamba amekosa usingizi, eti muda wote anahitaji kusikia sauti ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Somi. Na mshikaji alikuwa na marafiki zake. Bidada alibaki anashangaa tu. Kiukweli nashindwa kulala eti. Wewe ni mwanamke ambaye unanichanganya, unauchanganya ubongo wangu. Tafadhali we kaka, na kuomba niko chini ya miguu yako, tusipigane simu usiku. Watu tumelala bana. Acha ujinga bana. Niache kama nilivyo. Alafu bidada akamkatia mshikaji simu. Mashikaji zake ni wanacheka tu kwa sababu mshikaji anajitahidi kuweza kupambania kuweza kumpata bidada ambaye anakwenda kwa jina la Somi, lakini imekuwa ni ngumu kweli kwa upande wake, kwa sababu bidada amekuwa ni mgumu kinoma noma, hana masiara hata kidogo. Ila nitampata tu, nitampata guy wake. Miamba ni wanacheka kinoma noma kwa sababu wanajua mshikaji ni ngumu kweli kumpata yule dada, kwani yule dada ni wanaume wengi kweli wamekuwa wakimfuata, lakini hakuna mwanaume ambaye ashai kutoboa. Bidada Somi ni mdada ambaye ana msimamo kinoma. Basi mshikaji alitimba kwa mara nyingine kwenye mgawa. Oh jamani mchumba, jamani we kaka, vipi unanihitaji mchumba? Ndio hivyo nimekufuata, nahitaji tuweze kuzungumza. Jamani msipige story sana, mimi nina njaa. Okay, wala usijali, dakika moja msoso anakuja. Kwa hivyo bana, mimi nimekufuata hapa, nahitaji tuweze kuongea. Jamani we mshikaji vipi? Wewe ni wakuja nini? Au wewe shoga? Unaniita mimi shoga? Kivipi? Ndio. Au wewe shoga umemfuata shoga mwenzio hapo, mnaanza kunifanya mimi nashinda na njaa. Unasemaje? Mshikaji alimaindi vibaya mno. Unanitukana mimi? Unanitukana mimi si ndio? Utoka uamini mwamba alikuwa moto vibaya mno baada ya mshikaji kuweza kumtukana. Kisa kibuku mbili ndo unatukana. Ndio hela yako, shika hela yako mpumbavu mkubwa wewe. Kisa kibuku mbili ndo unanitukana mimi. Unaniita mimi eti mi vidole juu, mi vidole juu mimi. Mpumbavu nini? Jichenge hapo. Unanitaje mimi mwanaume Dume kabisa, unaniita mimi vidole juu. Koga unanisukuma kisa dem, si ndio? Unijui kudaradeki. Naenda kukuitia wakina kamba waje wakunyoshe. Chana nayo huyo mpumbavu mjinga tu huyo mshenzi. Puzi ajui anachokifanya. Basi bana, bidada alikuwa amemwagiza mshikaji aende akamchukulie gesi sehemu. Basi mwamba mdogo mdogo alikuwa akirudi na gesi, lakini kachoka kweli. Hai, ikabidi apumzike, lakini mshikaji anafikiria, mbona kama hapa nimejikuta nakuwa mfanyakazi wa demu, kisa tu kitumbua. Lakini no, ngoja niendelee kupambana, sitaki kukata tamaa. Genius aliniambia nisipokata tamaa nitatafuna kitumbua, nitalamba kitumbua, ila nikikata tamaa hichi kitumbua kitanishinda. Basi mshikaji ikabidi aendelee kupambana, akawa anabeba gesi ni yake ni kitumbua. Mshikaji mdogo mdogo akawa anarudi zake mpaka kwenye ofisi ya bidada, na baada ya kuweza kuleta gesi akawa anamtimbia bidada, nadhani nishamaliza kazi yako, kila kitu kipo chikopa kabisa. Ndiyo nakuelewa, lakini kwa nini unanifanyia hivyo wewe kaka? Tafadhali nakuomba usiwe unakuja ofisini kwangu jamani, sio unakuja labda mpaka nikikuita mimi ndo uje, ila hivi hivi hapana bana, mimi sitaki. Jamani, usiseme hivyo. Unajua kwa nini mimi nakuja hapa? Nakuja hapa ni kwa sababu natamani kukuona tu. Yaani mimi nikikuona hivi ndio furaha yangu. Sihitaji chochote kutoka kwako. Nataka niwe nakuona tu tunapiga story kama hivi. Mimi najisikia raha. Ndio hivyo bana. Mtu akikupenda anajisikia raha tu akiwa karibu na wewe, akiongea na wewe tu. Ndio kabaki anashangaa, huyu kaka mbona kama kafa kaoza hivi? Yaani amekufa mpaka ameoza. Wakati mwingine tunamwona mshikaji alikuwa zake mwawei anatembea, ghafla utoka uamini kwamba kakutana na Wapolo wauni. Vipi tena gai, shida iko wapi? Uelewe shida iko wapi kwa babake zako? Kisa demo ukaniletea mimi ujinga, ukaniletea mimi unyoka, si ndio? Ngoja nikuoneshe ukenge. Mwamba kawama kudadadeki utoka uamini, mshikaji alipigwa ngumi pale, mwamba down. Huko upande pili bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sumi aliendelea na biashara zake. Vipi, simuoni tena yule kaka? Umemtimua nini? Umempiga marufuku kuja hapa? Ila mimi sikushauri rafiki yangu, yule mkaka kiukweli anakupenda, unachokifanya unakosea. Yule ni mwanaume ambaye kila mwanamke anatamani kuwa na mwanaume kama yule. Jiangalie rafiki yangu, usije ukamkosa mwanaume ambaye ni mwanaume bora zaidi. Kampatia pesa pale bidada, alafu then akawa anajichenga, ila kamshauri kwamba yule mshikaji anaonekana anampenda na mbona ni mwanaume safi tu, inabidi awe naye. Bila kaona huyu mbona kama haeleweki anachokizungumza, lakini kama kweli hivi yule mkaka kama handsome boy hivi. Ndio hivyo bana. Anaanzaje kumkataa mwanaume bora kama mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Izu? Na dude letu linakwenda kwa jina la mdada ambaye anatongozwa alafu analeta maringo. Ni kiazi tu. Najua bado hujasubscribe YouTube channel yangu. Kuna kitu nataka nikwambie. Hakuna sehemu yoyote ambayo utapata movie zangu zaidi ya hapa. Chini ya video hii kuna maandishi yameandikwa neno subscribe, ya bofi hayo. Ukifanya hivyo utakuwa mtu namba 1 kupata movie zangu kila itapo leo. Shabiki ambaye hajasubscribe YouTube channel yangu, basi bana, huku upande wa mshikaji maumivu yalikuwa ni makali kinoma. Mwamba katembezewa mtimbo wa kufa mtu. Ndo akome sasa kujifanya mbele ya demu anajifanya mbabe. Simu ilikuwa ikiita mshikaji, ikabidi aweze kupokea. Utoka uamini alikuwa ni bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sumi. Mshikaji kamwambia halo. Bidada utoka uamini alikuwa akimuuliza kwamba uko wapi? Leo sijakuona ofisini. Mshikaji ndio ikabidi aweze kumwambia bidada kila kitu ambacho kilitokea, kwamba katembezewa mtimbo na yule mshikaji amemletea wauni wamempiga. Basi bidada akawa anampatia pole mshikaji, akawa anamwambia pole, nitakuja siku ya kesho kukuona. Oh, kwa sasa hivi unajali, si ndio? Unajali kuhusu mimi. Mshikaji akawa anatabasamu kwa sababu bidada anajali kuhusu yeye. Na bidada alimuahidi mshikaji kwamba siku ya kesho atamletea walau kisupusupu mshikaji aweze kutengeneza mwili. Basi bana, bidada alifanya hivyo. Alimletea mshikaji chochote kitu aweze kutengeneza mwili, kisupu fulani hivi. Mwamba anasema kiukweli wewe dada unajua kupika. Unajua mpaka unajua tena. Wewe mwanamke utaniua. Kabidada nikanaona aibu tu namna ambavyo mshikaji nikasifia, we ni fundi wa kupika. Unanimaliza we mtoto. Bidada ni anatabasamu tu kwa sababu mshikaji alikuwa akimdondoshea sifa kama zote. We ni mwanamke ambaye unajua kweli, we ni bora. Yaani kiukweli kweli noma kweli kabisa. Kana naona aibu tu kanajificha. Kiukweli Nakupenda bule. Huyu ni mwanamke ambaye na imani Mwenyezi Mungu amemleta kwa sababu kwenye maisha yangu. Asante kwa kuja kwenye maisha yangu. Kabidada, unajua kuna namna bidada hivi. Kuna namna ni kama anajikuta anazidi kumpenda mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Izu. Mwanaume akutongoze mwezi mzima alafu uruke, alafu kila siku anakuja ofisini kwako kukusaidia. Bidada kuna namna ambavyo mshikaji amezidi kuwa karibu na yeye. Kajikuta kama kampenda hivi. Kajikuta kama kampenda mwamba. Ni watu wengi kweli wamekuwa wakitamani kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube, lakini changamoto kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakiipitia ni kuweza kukamilisha ile masaa 4000 ili mradi aweze kutengeneza pesa kupitia YouTube. Ni kweli bana, YouTube ni platform ambayo inalipa vizuri kweli, na ni vijana wengi wametajirika, wamekuwa mabilionea kwa kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube. Hata wewe pia unaweza kutengeneza pesa kupitia YouTube, ijapokuwa changamoto kubwa ni kuweza kuyatimiza ile masaa 4000 ili mradi uweze kutengeneza pesa kupitia YouTube. Na siku ya leo nimekuja na kaofa kidogo tu, nahitaji kuwasaidia wale wote ambao wanatamani kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube. Wewe ni cheki kwa hizo namba 0755660003. Sio bure jamani, kuna kiasi kidogo kweli utachangia ili mradi tuweze kusapoti mchongo. Wewe ni cheki WhatsApp kupitia hizo namba, alafu nikusaidie ni namna gani uweze kupata masaa 4000 ili mradi uweze kutengeneza pesa kupitia YouTube. Basi bana, utoka uamini kwamba kuanzia hapo mapenzi, huba, matashtiti, walijikuta wanapendana muda wote njiani, wanashikana mikono. Kwa sasa hivi mapenzi ndio yalikuwa tayari yameshaanza. Mshikaji kama kawaida akuacha kwenda kumsaidia bidada kazini kwake, anamsaidia na sasa hivi wanasindikizana mapema kabisa nyumbani, huku wameshikana na mikono. Kikweli najisikia raha kuwa na wewe. Bidada anajisikia la jamani. Unajua raha kwenye mahusiano bana, mwambie maneno matamu mwenzio eti. Mwambie maneno matamu mwanamke wako. Oh, kidume ambaye unaangalia hii picha, mdada ambaye unaangalia hii picha, mwambie maneno matamu mwanaume wako. Kiukweli huyu ni mwanamke bora kweli, nakupenda eti, na unanukia vizuri. Nanukia vizuri wakati nanukia malage na vitunguu, afu unaniambia nanukia vizuri. Ndio hivyo bana, mtu ambaye unampenda hata kama ananukia malage na vitunguu, utamuona ananukia vizuri. Na mshikaji utoka uamini huyo ewe nyinyi mnataka sijaona chochote mimi. Utoka uamini walitaka kupigana busu, rafiki yake alifumania, rafiki yako bana, mimi kikweli sijapenda, nikumbatie. Basi mdogo mdogo bidada akawa anamkumbatia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Izu. Mwamba anajisikia raha chaki nyashi. Nyashi takamua siku moja. Mshikaji anaenjoy vibaya mno, anarudi nyumbani akiwa happy kinoma noma. Vipi, uliona nini? Uliona nini? Sijaona chochote mimi, sijaona chochote kabisa. Huyu rafiki yake na bidada alikuwa akidai kwamba hajaona chochote, wakati alishuhudia kabisa kwamba huyu dada pamoja na mshikaji walikuwa wakihitaji kuweza kupigana mabusu, lakini eti anajifanya kama vile hajaona chochote. Kikweli ni mwanaume mimi nampenda sasa hivi, nilijua tu sasa hivi unampenda, na hata mwanzo ulikuwa unampenda, sema ulikuwa unavunga. Hamna bana, mimi nimejikuta nampenda sasa hivi. Ndio hivyo bana, bidada kajikuta nampenda mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Izu. Huba penzi matashtiti. Mshikaji alikuwa akienjoy na bidada kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda. Kiukweli huyu ni mwanamke ambaye anakupenda kweli. Mtafurahi siku ikifika kuja kutafuna kitumbua. Ukasema kwa natamani kunitafuna mimi kitumbua. Hamna, sio kama natamani kutafuna kitumbua, ila kiukweli wewe ni mwanamke mrembo. Hata wewe pia ni handsome boy. Hata mwenyewe mbona ni handsome boy, lakini wewe ni mrembo zaidi. Kila mtu alikuwa akimsifia mwenzake, lakini ukumbuke wamekaa kitandani, na wakikaa kitandani unadhani nini kinafuata? Wewe mbona kama najikuta na kusogelea wewe. Na utoka uamini, mshikaji alikuwa akirekodi kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Na mwamba alianza kumlamba mdada watu shingo, kamlamba mpaka kitumbua mdada watu, kamjunja, kamlamba kitumbua. Yani ni humu tu, humu tu. Bidada alitafunwa kitumbua na mshikaji eti. Na mwamba baada ya kuweza kumtafuna kitumbua mdada watu, akawa anaangalia video ambazo alikuwa amerekodi. Alirekodi kila kitu, alimrekodi mdada watu. Leo bana, marafiki zake walikuja kumtembelea.
Ni marafiki wawili ambao mshikaji anawakubali kinoma noma. Basi mdogo mdogo mshikaji kuna kitu alikuwa akienda kuwachukulia mashikaji zake. Na mshikaji baada ya kuweza kutoka alikuwa amesahau simu yake hapa. Basi hawa miamba ikabidi aweze kuchukua simu. Gai, utoka uamini. Miamba alifumania video ambayo mshikaji alikuwa amemrekodi bidada ambaye anakwenda kwa jina la Somi. Utoka uamini gai. Chiki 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 chiki. Miamba utoka uamini. Wakawa wanaona kila kitu ambacho mshikaji alikifanya. Na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Somi. Miamba aliona mchezo mzima. Kuba babake gai alikamua kuna dadaki. Chiki chiki mwamba. Mwamba ni mkali vibaya mno. Basi wakawa wamerudisha simu baada ya kusikia mshikaji kama anakuja. Mwamba katimba akawa anatafuta simu yake, mshikaji wasije wakaona vitu vya ajabu humu. Maana alishuti tu, sio kwa nia mbaya. Alishuti kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda, alihitaji tu awe anamuona ni mwanamke akiwa mbali naye, mshikaji awe anaona. Leo bana miamba utoka uamini walimtimbia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Somi. Tumekuja hapa bana, tuna jambo letu. Jambo gani jamani? Sihitaji fujo. Kama mnataka msosi semeni. So msosi, tunajua kilichotuleta. Tumeona kila kitu kinachokuhusu. Tumeona kitumbua chako. Miamba akawa anacheka. Wamekuja kumsanifu dada. Tumeona kila kitu ambacho kinakuhusu. Unajifanya ni kabinti ambako eti una msimamo mkali, unakataa wanaume wote mtaa mzima, lakini leo ndo nimegundua kwamba kumbe kwenye nyashi yako kuna kovu pale. Si kuna kovu pale au unabisha? Tumeona kila kitu. Ulikuwa unasema baby inatosha. Miambo anamcheka na kumsanifu. Wewe ulijifanya mjanja. Yule mwanetu Izu alirekodi kila kitu. Tumeona namna ambavyo alikuwa akiweka vitu, ikicholopoka unairudisha, unasema Izu weka, Izu weka. Tuliona kila kitu kuna dadake zako. Yaani kumbe ndo mdhaifu hivyo. Lakini unajua kukata wewe, unajua kuizungushia. Mwanetu alirekodi kila kitu, hawezi kutoficha. Alirekodi alafu akatuonyesha. Na sasa hivi huko TikTok, huko mitandao ya kijamii una trend vibaya mno. Kila mtu sasa hivi anaona. Alafu miamba wakawa wanajichenga. Bidada hakuamini, alimtimbia mshikaji mpaka maskani yake. Wewe ni shetani wewe, kumbe umenirekodi wewe. Yaani mimi umenirekodi alafu umeenda kuonesha marafiki zako. Kweli wewe ndo kunifanyia hivi? Nilikupa mwili wangu nikiimani kwamba ni mwanaume sahihi kwenye maisha yangu, lakini cha ajabu umekuja kunifanyia mimi jambo baya namna hii. Kweli Izu mshikaji kasema hapana, mimi sijaonesha chochote. Bidada alikasirika, pumbavu mshenzi wewe, unanibishia si ndio? Hapana, wewe ni shetani, wewe ni shetani, ni ibilisi. Wanaona makali yangu kwamba eti ana kovu. Tafadhali, ni kweli nilirekodi lakini sijaonesha. Wewe ni shetani, wewe sio mwanaume ambaye unanifaa kwenye maisha yangu. Ni sawa, umenishinda, lakini kaa mbali na mimi. Bidada utoka uamini ni kwamba alijichenga akiwa na hasira vibaya mno. Miamba ni wanacheka vibaya mno. Mshikaji utoka uamini kwamba alikasirika vibaya mno. Alimvaa vikali rafiki yake na alikuwa akitembeza mtimbo kinoma noma, kwa sababu amezingua washenzi wakubwa nyie. Ni marafiki wapumbavu, ni marafiki wanafiki, ni marafiki wazandiki. Amna marafiki hapa, ni marafiki ambao hawamfai mshikaji. Mwamba mchaka mchaka alitimba mpaka nyumbani kwa kina bidada ambaye anakwenda kwa jina la Somi. Lakini bidada kuna kitu ambacho anakielewa kwa sasa hivi, ana hasira. Ana hasira na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Izu kwa sababu kamdhalilisha. Amewafanya marafiki zake wameona kwamba yeye ana kovu kwenye nyashi yake. Bidada alikuwa na hasira vibaya mno, aliishia kumchapa maji mshikaji. Ondoka na kuchukia, wewe ni shetani, wewe ni shetani. Ametafuna kitumbua alafu kanirekodi, ameonyesha watu nyashi yangu eti kwamba ina kovu. Bidada alikuwa akilia lakini cheki nyashi analia, lakini mimi nikiangalia nyashi utoka uamini. Bidada alikuwa ni mtu mwenye huzuni na rafiki yake na mshikaji akukoma kwa babake. Nakuona mdada ambaye umetafuna kitumbua alafu umerekodiwa. Nakuona sasa hivi una raha, una burudani sasa hivi, jeuli yako yote mkononi. Tumeona kitumbua. Sema una nyashi mwanangu, afu unakata kinoma noma. Sema tu ndo hivyo tu, kalio lako moja lina kovu. Tumeona kila kitu, alafu tumeona mpaka vile vipele. Tumeona kila kitu. Sema mwanangu unakata wewe, unazungusha. Tulikuwa tunakuona mzembe eti kabikla hapa mtaani. Bikla lako imekuja kutolewa Kizembe namna hiyo. Bikla inatolewa na unarekodiwa sasa hivi, unalia tu mwenyewe mtaa mzima, kila mtu anajua sasa hivi kwamba ulirekodiwa. Hamna asiye kujua sasa hivi hapa mtaani. Mama muuza umetafuniwa kitumbua na makalio yenye makovu. Mshikaji akawa anamcheka bidada huku anaondoka. Bidada alilia vibaya mno. Ani madhalilisho eti. Amedhalilishwa na mshikaji ambaye anaitwa Izu. Na baada ya miaka 3 kuweza kupita, mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Izu kidogo sasa hivi maisha yake ni safi. Unajua miaka 3 ni mingi. Mshikaji amepambana sana, sasa hivi maisha safi. Na utoka uamini, kwa hiyo miaka 3 mizima mshikaji kila siku amekuwa akija hapa mgawani kwa sababu ya kuweza kumtafuta bidada. Maybe siku moja atakuja, kwa sababu bidada ambaye anaitwa Somi alishaondokaga na alienda mbali eti. Na kwenye mgawa yuko rafiki yake. Mshikaji alijaribu kuweza kumwomba dada aweze kumsaidia kuweza kumpata bidada ambaye anaitwa Somi, lakini dada alishia tu kumshauri mshikaji kwamba a move on kwa sababu Somi kwa sasa hivi yuko mbali. Yuko mbali, hata huyu rafiki yake hajui Somi yuko wapi. Na baada ya mwaka mmoja tena, utoka uamini, mshikaji alijaribu kuweza kumove on. Na siku ya leo alikuwa akikatongoza kaka bidada, lakini kabla huyu dada hajamkubalia kumwambia anampenda, pia akasikia kuna sauti hivi. Ng'ombe kugeuka, hutoka uamini, bidada kugeuka, hatoka amini. Anamuona mwanaume wake wa kwanza eti, mwanaume ambaye alimfundisha kuchwiki chwiki chwiki, mwanaume aliyemfundisha kunjunjana, mwanaume ambaye alimfundisha kutafunana kitumbua. Vipi, mbona unashangaa wanawake? Siwezi kuwa na kimwanaume ambacho kinashangaa wanawake wengine wakati mimi ndo mwanamke ambaye nina manyonyo makubwa kama mashalavu. Bidada alijichenga. Mshikaji akaona oh shit. Lakini pale pale tukauamini ni kwamba akapata wazo, akawa amemuita mhudumu hapa. Basi mhudumu akasogea, mshikaji akawa anamuuliza, hivi yule dada aliyetoka hapa ni nani? Yule ndo bosi wetu hapa. Kumbe dada sasa hivi anamiliki huu mgahawa wa kisasa, ana restaurant ya kisasa sasa hivi. Utoka uamini. Mshikaji baada ya kuweza kujua kwamba bidada ndo anafanya kazi hapa, yeye ndo bosi wa hapa, kila siku mwamba akawa anakuja hapa kila itwapo leo. Kaka, unajua unakuja hapa kila siku na mara uagizi kitu, yani unakuja tu unasubiri kila. Tafadhali, kuna mtu namsubiri. Na muda si mrefu toka uamini, bidada ambaye anaitwa Somi alikuwa ametimba. Mshikaji ilibidi aweze kumuomba aweze kuzungumza. Na utoka uamini, bidada alimpatia nafasi mshikaji akaweza kuzungumza. Tafadhali, nilikukosea, lakini nina miaka 4 sasa hivi nakutafutaga tu, na kutafuta wewe Somi. Siwezi kuishi bila mwanamke kama wewe mimi kwenye maisha yangu, lakini mimi siwezi kurudiana na wewe. Tafadhali, najua uwezi, lakini najua bado unanipenda Somi. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Tafadhali. Mwamba alikuwa akimuomba bidada aweze kumsamehe kwa sababu hawezi kuishi bila yeye. Na ni kweli naye bidada anampenda mshikaji eti. Lakini wewe unavyodhani atakubali? Bidada alikuwa akionyesha kukataa eti. Lakini utoka uamini, bidada aliamua kuchukua maamuzi ya kuweza kumsamehe mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Izu. Anachaje kumsamehe mwamba ambaye alimfundisha kuchwiki chwiki chwiki. Alimfundisha kunjunjana, yani kuchwiki chwiki chwiki. Na utoka uamini bana, hao wawili walikuja kuoana. Jamani, chika bidada kalivyokuwa kazuri, chika anavyotabasamu. Ah, jamani, mimi Nigeria naenda kudadeki, naenda. Mashabiki zangu, nichangieni jamani. Imebaki buku 2 tu mimi niende zangu Nigeria. Imebaki buku 2 tu mimi nichangieni hiyo pesa. Niende Nigeria nikamchukue bidada ambaye anakwenda kwa jina la Somi. Nije nivimbe naye bongo. Mimi ni Jini Sauti ya Ham Nang'ata, Jini Sauti ya Simba.